Shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nimekuja na majibu sana sana binadamu wenzangu wanaoniuliza kwa nini naendelea kutangaza wachawi, kwa nini naendelea kuaibisha wachawi, kwa nini naendelea kukemea wachawi. Ndugu zangu watazamaji mnaonitazama, mimi Prophet James Ndayishimiye, mimi ni mtu nimezaliwa kwenye familia ya wachawi. Mimi mnaonitazama tangu niko mdogo nimeteswa na wachawi. Nimepitia mambo mengi kwa sababu wachawi. Nimepoteza vitu vingi kwa sababu wachawi. Sasa wachawi ni wa kuuawa, sio wa kusamehewa. Unapomsamehe mchawi, yeye akusamehe. Unapomwonea huruma mchawi, yeye akuonee huruma. Hapana, kwa sababu wao ni wana wa shetani. Uwezaje kusamehe shetani? Atakaye wasamehe ni Mungu aliye juu mbinguni, lakini wewe binadamu kama mimi wakemee. Kwa maoni yangu na kwa mtazamo wangu, ile agano la kale lingerudi, wachawi wote wauawe, wachawi wote wauawe, ingekuwa vema. Wachawi hawana huruma, wachawi hawatokuhurumia wewe. Mchawi anakutupia magonjwa, alafu mnakutana anakucheka na kufurahia kwa sababu unateseka. Mchawi anahakikisha umekuwa maskini. Mchawi anahakikisha unaumwa. Mchawi anahakikisha unateseka, ndio furaha kwao. Wakati sisi unakuta tukiwa na hela tunawasaidia watu. Sasa uwe makini na hiyo hela unayotoa. Mchawi ukimpa hela, atatumia hiyo hela uliyompa kukuloga we mwenyewe. Munisikize vizuri kwa makini. Hela yako unamsaidia, yani una utu wema kumsaidia mtu, anatumia hiyo hela kukuloga wewe mwenyewe. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye nawakemea wachawi kwa sababu sio binadamu kama mimi navyowaona. Na waona wao ni majitu, na waona wao ni minyama fulani. Inawezekana wewe unamuona kama ni binadamu kama wewe, lakini kwa macho yangu siwaoni kama ni binadamu kama mimi, nawaona kama ni mnyama wanayetaka kuangamiza, wanayetaka kula binadamu. Wale ni wana wa shetani wanaotaka kumeza binadamu. Kwa mtazamo wako utaona kama ni binadamu, lakini kwa mtazamo wangu naona watu tofauti. Ndio maana siwezi kuwatetea wachawi, siwezi kuwaombea, nitawakemea, nitaomba Mungu azidi kuwaunguza, azidi kuwaondoa. Kama kipindi cha Farao waliomba ili Farao aondoke, aondolewe na wachawi wote waondoke. Ukiwa na jicho la kuona, hutombea mchawi, utamwambia Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, mamangu ni mchawi, muondoe. Babangu ni mchawi, muondoe. Wachawi wote kama ni kwenye familia, ondoa wote. Lakini kwa sababu wengi wamefungwa, hawezi kuwaona maadui zao, wanaona kwa sababu wanacheka, wanafurahi, wamevaa ngozi ya ubinadamu wakati ni maumbwa mwitu. Sasa mimi sitozidi kuwafundisha watu, oh, nyosha simu yako utapata hela, nyosha simu yako utabarikiwa gari, nyosha simu yako utapata mke, nyosha simu yako utapewa mume, utapewa hivi na hivi na hivi. Hapana. Jua anayekubariki ni nani. Je, unataka kubarikiwa na nani? Wanaobarikiwa na shetani kwa mabaya yao. Sasa wewe unataka kubarikiwa na Mungu aliye juu mbinguni, fanya mazuri yanayompendeza.
Ndio maana mafundisho mengi mimi nayotoa sio kusema utabarikiwa utabarikiwa, hapana. Ni ya kujitenga na dhambi, ya kujua kukemea, ya kujua kujitakasa. Sasa mimi nawaonya na wakemea wachawi na nawaonya wachawi kwa sababu mimi siri zenu zote nazijua. Uangalie sasa wachawi kwa sababu hawana akili. Hadi leo wanaendelea kunivamia kwa sababu wachawi hawana akili, hawajui mimi naitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Mawazo yao kwa sababu ni wajinga, wajinga hawana akili, punguani, wanajifanya mimi nimewazidi dawa. Hawajui ya kwamba naitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Hawajui ya kwamba hata watoto wangu wanaitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Wanasema mimi nimewazidi dawa. Ndio maana wako punguani wachawi. Ninyi hamna akili, ninyi wachawi mnaonitazama, mnaonisikiliza mimi. Nawaambia hivyo kwa sababu hamna akili. Mungekuwa na akili mungejielewa. Mungekuwa na akili mungesimamisha mambo ya potovu, mambo ya kudanganywa na ibilisi. Lakini kwa sababu mmewafunga hivi, ama yani nawachungama ninyi, halafu nawacheka kwa sababu hamna akili. Kama mimi mmenivamia tangu niko mtoto mdogo, napata maajali, napoteza vitu vingi, hadi leo napumua, hadi leo niko hai, lakini hadi leo mnajaribu vile vile. Mna akili ninyi? Ninyi punguani. Halafu jambo la mwisho wa kumalizia ni la kusema sana sana wale wanaosema muombee mchawi. Video niliyotoa nimetoa maandiko, na wewe nasubiri unipe maandiko yako yanayosema kuombea mchawi. Mimi hata siku moja nitawakemea. Yaani hata siku moja sitosimamisha, nitazidi kuwakemea, nitazidi kuwatangaza, nitazidi kuwasema mpaka watu wengine wajue. Na wale mliowafunga minyororo, mliowafunga makamba eti wasibarikiwe, eti waendelee kuumwa wasipone, Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon, God Most High, anaenda kuwafungua, anaenda kuwaponya, anaenda kuwabariki na kuwapigania, ili muone makuu ya Mungu aliye juu mbinguni, na muone na huo muovu wenu Ibilisi Shetani anavyowadanganya. Muone nani ana nguvu. Samewafunga sana, jidai kwa pesa, kwa fedha, tutamuona mkubwa ni nani. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo, na mtu yoyote ameyasikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye hai mbariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.